Tunaenda kujifunza kidogo kuhusu, zipo siri nyingi za kushinda, zipo siri nyingi za ushindi, lakini leo tutajifunza siri ya kushinda vita vya ushindani. Siri ya kushinda vita vya ushindani. Kwa waliokuwepo Ijumaa, nafikiri tulianza hili somo na nikasema nitalimalizia leo, na tuliangalia pointi ya kwanza na pointi ya pili kati ya pointi 7 ambazo nimeziandaa kutoka kwenye hiki kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 18 hadi sura ya 19 mstari wa 3. Na tunaangalia maisha ya mtumishi wa Mungu Eliya, ambaye alisimama na Mungu katika nyakati zote, ndani ya ushindani, ndani ya vurugu zilizokuwa mbele yake, na akasimama na Mungu, akapigana ile vita ya ushindani na akaishinda vita. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwenye vita ya ushindani, kwenye vita yoyote ya ushindani au safari ya maisha yetu, kama alivyosema daktari, safari ya maisha yetu, changamoto ya safari ya maisha yetu inaanzia hapa kichwani. Akili, ufahamu, mawazo, fikra ndiyo inaleta changamoto zote za maisha tunazozipitia. Ameelezea vizuri, maana alikuwa Ijumaa tuliongelea hilo. Kwa wale waliokuwepo nafikiri nilielezea sana kwenye hilo kudili na saikolojia ya maisha. Lakini hapo ndipo changamoto inapoanzia. Pale inapokuambia hauwezi, hautaweza. Pale akili inapokuambia hapa hapana, hautaenda. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo Eliya, mchezo anayecheza Eliya hapa kwenye hii sura, anacheza mchezo wa kisaikolojia na anashinda vita. Anacheza na akili za hawa watu na anawachezea akili akiamini kile ambacho Mungu alimwambia au Mungu amesema naye kitafanikiwa bila kuomba msaada wa jirani,